Shukrani.
Tuambie namna ambavyo tamasha hili umeliona, uwape tabasamu, nini ambacho tofauti umekiona kwa siku ya leo?
Kwanza niseme hili ndio shindano langu la kwanza la kucheza katika watu kualikwa namna hii. Kwanza nashukuru sana mashabiki, wameweza kujitokeza kwa wingi. Kiukweli wametugea hamasa kubwa sana kwa sababu uwepo wao ndio furaha yetu. Kwa hiyo tumeona wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwasapoti wamama wajawazito. Na naamini kitu kama hiki kikiendelea zaidi na zaidi itakuwa ni chachu kubwa sana ya kusaidia hata kama sio mama wajawazito, hata watu walemavu, watu wowote wale ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo hiki kitu kiwe endelevu, hata kwa mtu yeyote yule anaweza akaanzisha na watu tukaweza kuwasupport.
Mwitikio huu ambao umeuona leo hii, kuna chochote ambacho kimekuvutia ukasema kuna siku pengine na mimi Mzize nitakuja kuanzisha tamasha langu?
Yaani kweli tuombe Mungu inshallah. Kitu hiki kimenivutia sana sana kwa sababu kwanza kinawakutanisha watu ambao hamjawahi kuonana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu, yani niseme ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana kwa sababu watu ambao hamjaonana muda mrefu, unajua mkikutana kidogo mnabadilishana mawazo, mnapeana mawili matatu. Kama sisi wana football, mtu kama amekuzidi anakuelekeza bwana, fanya hivi na hivi ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo hata mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai na uzima, akia Mungu nitakuja kuanzisha hiki kitu na mimi sehemu ambayo nimetokea pia.
Nyota wengi umecheza nao leo hii kutoka timu tofauti tofauti, Simba, Azam FC, Mtibwa, Mbeya City. Yupi ambaye umefurahi sana kucheza naye?
Kiukweli ni wengi, ni wengi kwa sababu kabla sijawa kwenye football, sijaingia tuseme kwenye football kucheza yani ligi kuu, nilikuwa nawaona kwenye TV. Kwa hiyo leo imekuwa ni kitu kizuri sana kama kucheza nao Msuva, Shabalala, kina Mzamiru, kina Ndemla, yani wachezaji ni wengi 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 sana ambao sijawahi kucheza nao hata siku moja. Kwa hiyo nashukuru sana nimepata nafasi hii na mimi nimeweza kujoin nao na kucheza nao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwangu mimi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Zile siku za hivi karibuni kuna picha moja ilionekana ukiwa nyumbani, pengine watu wakatafsiri labda umeenda kupeleka jambo nyumbani. Ni nini hasa kilikupeleka nyumbani tofauti na kusalimia? Pengine labda kuna jambo ambalo unaliandaa kwa Wanairinga kule.
Kwanza nikwambie mimi sio mwana Iringa. Mimi sio mtu wa Iringa. Pale ni nyumbani, pale ni nyumbani Tanga. Pale nilikuwa nyumbani, nilienda kuwasalimia wazazi wangu, sababu ukiwa kwenye mashindano ni muda mrefu huwezi kuonana nao, unaonana nao kwa nadra. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kuwasalimia, unaweza kwenda kuwasalimia. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani kwa ajili ya kusalimia wazazi.
Revelation, labda vijana ambao ulicheza nao pale mtaani kwa sasa, inspiration yao ni wewe hapo. Unawatengenezea mazingira gani kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafikia kesho yao nzuri ambayo leo uko wewe?
Wanajifunza kitu kupitia mimi na mimi pia najifunza vitu kupitia ambao walinitangulia. Kwa hiyo kiukweli nikienda wao wanaipata ile hamasa hata ninavyoenda kufanya nao mazoezi. Tunaongea, tunapiga stories za hapa na pale, mimi napata vitu kutoka kwao na wao wanapata vitu kutoka kwangu. Kwa hiyo kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu na naamini wao pia wataweza kufanya vizuri, wafike hapa au wafike zaidi hapa ambapo mimi nipo.
Kuna kijana yuko mtaani leo hii anamtazama Clement Mzize kama icon, kama role model. Unamwambia nini hasa ili aweze kufikia safari yake nzuri ambayo leo hii wala wewe umeifikia?
Kikubwa ninachoweza kumwambia tu asikate tamaa. Football ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu, unahitaji uvumilivu sana. Kwa hiyo mimi namshauri kama ananiangalia, kama ananiona, kama anaona ndio leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naomba shukrani, ngoja naomba niende. Maana.
Shukrani.